Mbele huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku 16 za uhamasishaji duniani dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia haswa kwa wanawake, wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake unaongezeka. Mwanahabari wetu Ochieng Cynthia anaarifu, huku gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akisisitiza umuhimu wa kuanzishwa kwa kitengo maalum cha polisi ndani ya idara ya ujasusi na upelelezi wa jinai DCI na mashirika husika kushughulikia tatizo hili linalozidi kuongezeka.
Tarehe 20 Novemba, Rais William Ruto alithibitisha tena kujitolea kwa serikali katika kumaliza mauaji ya wanawake kwa kutoa msaada kwa sera zitakazopambana na tatizo hili, akiahidi kutoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuanzisha makazi salama na kuanzisha kampeni ya Safe Space kushughulikia visa vya mauaji ya wanawake.
We approach the 16 days of activism against gender-based violence. The women leaders standing here have agreed to embark on a nationwide awareness campaign to confront this vice head-on. This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism.
Ili kupunguza visa vinavyoongezeka vya mauaji ya wanawake, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alitaka kitengo maalum cha polisi ndani ya idara ya ujasusi na upelelezi wa jinai DCI na mashirika mengine husika kuundwa. Waiguru alisema mashirika hayo yatasaidia kushughulikia visa hivyo vinavyoongezeka.
Issue of femicide should have a special unit within the existing institutional structures, be it at the DCI, be it in the investigative agencies, because of the nature, especially when it's amongst the young people.
Aidha, alieleza kuwa mauaji hayo ni mfumo wa ukatili zaidi dhidi ya wanawake na kusisitiza haja ya kupata suluhisho la kudumu, huku akitaka serikali kuwajibika haraka kabla ya ongezeko zaidi ya vifo vya wanawake.
I think this issue has a lot more to do than just what meets the eye, and a comprehensive assessment of what is going on in our society needs to be checked. We need to look at the drug usage amongst the young people. We need to look at the issues that are affecting people and anger management in the society.
Ingawa visa hivi vimekuwepo, kumekuwa na ongezeko mwaka 2024 ambayo imechochea hasira ya umma. Rais Ruto aliteua naibu rais Kithure Kindiki kuongoza mijadala ya sekta mbalimbali na kupendekeza hatua za dharura chini ya miezi 6 ili kushughulikia mzozo unaozidi kuongezeka. Ochieng Cynthia, Runinga.